Kamtwanga yule jamaa mpaka akainama chini, inafurahisha. Mimi napenda kuhakikishia vyama vyote vya mchezo, serikali ninayoiongoza itatoa sapoti sana. Nilikuwa namuona ndugu Tenga anachomekea chomekea, naibu waziri akachomekea chomekea, rais pale akachomekea chomekea kwamba kuna mashindano makubwa ya Afrika yanafanyika hapa, na nikaona mwelekeo ni kule kule kuombaombwa hela, ingawaje mimi sikuuliza na wala sikutaka kuuliza kwamba kama jana mlikata tiketi nyingi, kapasiti ya humo ndani ni watu 63,000 na zaidi ya nusu walikuwa nje, nao walikata tiketi, zimekusanywa kiasi gani? Sikuuliza hilo na wala siulizi. Na je, hizo zingine zimeenda kwenye akaunti gani? Wala siulizi. Ingawaje pia hata ukienda uwanjani pale kuna mambo mengi hayajafanyika vizuri, ukarabati hauko vizuri. Mtu wa kawaida angeweza akajiuliza hizo percentage zinazokatwa kwa ajili ya uwanja zinatumika kufanya nini? Je, wizara inafanya nini? Je, viongozi wa wizara hawaendagi pale kwenye uwanja na kuona? Napo wanataka waundiwe kamati. Hayo ni maswali ambayo nina uhakika Watanzania wenzangu wa kawaida wanaweza kujiuliza. Lakini pia Watanzania wanaweza wakajiuliza katika maswali ya kawaida tu. Kama uwanja ule una kapasiti ya watu 63 au hata 70, kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama unge collapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili? Yako maswali mengi ambayo yana changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanya. Sasa tunaweza tukawa tunashangilia